Msikilizaji na mfuatiliaji wa huduma zetu mtandaoni, ukiwa popote duniani, leo ndiyo siku ya mwisho ya kongamano letu la kula mkate wa uzima. Leo kutakuwa na matendo makuu Yesu atatenda, miujiza itafanyika mahali hapa, wagonjwa wataponywa, vifungo vitaondoka, uvimbe utaondoka. Nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe unayenisikiliza na unayetufuatilia kwa njia ya mtandao. Unaweza ukajiunganisha na kusanyiko la siku ya leo. Maisha yako hayatabaki chini, maisha yako hayatabaki katika mikono ya waliokuwa wamekushikilia. Ninasema haya kwa sababu Yesu anakwenda kutenda miujiza ya ajabu sana, anakwenda kubariki maisha ya watu leo. Mungu akufunike na Mungu akutendee mema. Na wewe unayenisikiliza kwa sauti ya moja kwa moja, leo tutaanza kusanyiko letu mapema tu saa 2 tunakuwa tumesimama nyumbani mwa Bwana, na leo ndio itakuwa ni siku ya matendo yasiyohesabika. Nichukue nafasi hii kukaribisha, hata kama una ratiba zako unaweza ukasitisha ili ukapokea baraka siku ya leo. Maisha yako hayatabaki chini na maisha yako yatainuka. Niko hapa na nitafanya kazi pamoja na Yesu siku ya leo. Mungu akubariki sana. Na wale mnaoendelea kufuatilia ibada zetu Dar es Salaam, mkono wa Bwana uendelee kuwafunika. Tuwakaribishe hapo katika madhabahu ya urejesho katika jiji la Dar es Salaam. Tunapatikana Kibamba shule, hapo ndipo unaweza ukatupata kwa uzuri. Na Yesu tunaona anazidi kutuongeza na anapanua mipaka yetu, kwa sababu amekusudia kufanya mambo makubwa zaidi kwa watu wa kizazi hiki. Nikukaribishe Katoro, nikukaribishe Dar es Salaam kwa ajili ya kituo chetu cha maombezi ambacho tayari kimeshakwisha kufunguliwa na watu wanafunguliwa. Wewe unayenisikiliza unaweza ukaendelea kufuatilia katika channel yetu ya YouTube pendwa kabisa, andika Mdogo Wake na Yesu. Hiyo ndiyo channel yetu kwa sasa. Mahubiri na maombezi yanapatikana huko. Unaweza ukatufuatilia Facebook, unaweza ukatufuatilia Instagram, hasa usiache kufuatilia YouTube katika channel yangu inayojulikana kwa jina la Mdogo Wake na Yesu. Yako matendo mazito mazito yanaendelea kutendeka. Niwakaribishe Katoro, niwakaribishe Dar es Salaam katika kituo hicho cha maombezi ambacho kinapatikana Kibamba shule. Mahali hapo Yesu amewasha moto tena kwa ajili ya kuishika nchi hii. Nikutakie maandalizi mema msikilizaji na mfuatiliaji wa ibada zetu. Karibu siku ya leo.